Ninapenda kuwakaribisha wanafunzi wote na wazazi kwa ajili ya kuja kusoma katika chuo hiki, kwa sababu ndio chuo kinachotoa elimu ya usafirishaji katika nchi hii. Na kama tunavyofahamu, serikali yetu imewekeza sana sana katika mambo ya usafirishaji. Angalia katika masuala ya ndege, angalia katika standard gauge railway, angalia katika investment, uwekezaji mkubwa ulifanyika katika barabara. Uwekezaji unaendelea mkubwa sana katika viwanja vya ndege, uwekezaji mkubwa sana unaofanyika katika bandari na kila kitu. Yote hayo kwa kweli yanahitaji watu waliosoma mambo ya usafirishaji. Sasa tunasema karibu katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ili uwe sehemu ya maendeleo hayo ambayo nchi yetu inakwenda huko mbele. Kuna kozi nyingi nyingi, kama ulivyosema, mojawapo ni uhandisi wa mitambo katika ndege. Ndege ndio usafiri tunaobadilisha, tunaoingia. Tuna kozi nyingi zinazokuja za railway ambazo za reli, na tunajua kabisa kwamba reli nayo itakuwa ni kiungo muhimu sana sana katika maendeleo ya nchi yetu. Huwezi kuzungumza uchumi wa nchi unakuwa bila kuzungumza usafirishaji. Tutakuwa na mazao yanazalishwa mkoa mmoja, lakini tunahitaji kuyapeleka mkoa mwingine ambapo kuna shida ya mazao. Tunahitaji usafirishaji. Usafirishaji ndio maendeleo, usafirishaji ndio nchi inavyoenda mbele, usafirishaji ndio uchumi. Sasa ukitaka kupata, njoo katika Chuo cha Taifa Usafirishaji. Karibuni wazazi, tumejiandaa katika chuo. Baraza najua tumejiandaa na tumesha management wamejiandaa kuhakikisha chuo wote watakaofika katika chuo hiki hawatajuta, watakumbuka kwamba tulifanya chaguo sahihi. Chuo kimejiandaa kutoa huduma katika njia zote za usafiri. Zungumza angani, zungumza majini, zungumza katika mabomba, zungumza katika reli, zungumza katika barabara. Katika maeneo yote chuo kimejiandaa. Kwa hiyo ndio maana nasema wanafunzi waje, leteni wanafunzi, na narudia tena, hakuna kujuta, isipokuwa itakuwa ni furaha wanafunzi wamepata walichokitarajia, wawe kwenye uchumi wa nchi yetu. Unajua kuna umuhimu sana kuwa na wataalamu wetu, wataalamu wetu. Unajua kuna vitu ni vya usalama, lazima uweke watu wa kwako mwenyewe ndani, unaweza kuwafanya vetting kubwa sana. Unajua mtu akiwa na divided loyalty, hayuko huku yuko huku, itakuwa ni changamoto sana. Na ukitaka kuua uchumi wa nchi unaua usafiri. Sasa lazima tuwe na watu wetu wenyewe, na najua watu wote wanapata nafasi kubwa za uajiri, watapata ajira katika hayo mashirika mbalimbali yanayoshughulika katika hiyo. Ukizungumza katika anga, unazungumza viwanja vya ndege, unazungumza ndege zenyewe, unazungumza marubani, unazungumza kila kitu. Na unajua watu kwenye mashirika mbalimbali, lakini pia katika majeshi yetu, katika makampuni binafsi. Unajua uchumi unavyoendelea, watu watakuwa na ndege zao binafsi. Tunategemea kwamba watapata wapi wataalamu wa kuwasaidia. Definitely wanahitaji wataalamu hao kutoka katika chuo chetu. Na sio tu mfano katika anga, lakini tunazungumza katika eneo lote. Si zungumza barabara ndio usiseme, kwa sababu sio kweli kila mahali unahitaji barabara. Unahitaji angalia mwekezaji unaoendelea katika mwendo kasi. Kwenda, tumekuwa na sehemu moja tu. Tumeona juzi wamejaribisha kwenda nani Mbagala. Yaani unaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa hii usafiri. Lazima uwe organized, utengenezwe vizuri ili kwamba nchi iweze kutumia resources zetu. Kwa sababu usipotumia vizuri muda barabarani ni changamoto, ni uchumi, tunapoteza fedha. Magari yakikaa 50 barabarani yamesimama, yanawasha, yanachafua hata hewa kwa sababu ya carbon dioxide inaendelea kutoka. Tunapokuwa na well organized, imepangiliwa vizuri, then nchi inaendelea. Kwa sababu pia tukiwa na system nzuri iliyotengenezwa, unajua hata magonjwa yanayokuja baadaye hayo yatakuwepo, kwa sababu tunategemea kuwa na njia nzuri katika utaratibu mzuri katika vyombo, katika mambo yote ya usafiri. Na usafiri wa sasa ni usafiri uliounganishwa. Unajua unatoka kwenye ndege unaingia kwenye train, unatoka kwenye train unaingia kwenye basi, unatoka ni kama tunavyoona hivi mtu anapotoka Ubungo anakwenda anashuka mahali anaendelea bila tatizo. Na pia ndio usafiri uliopo duniani kwa sasa, na chuo chetu kimejipanga kwa ajili ya hilo.
Lakini ukiangalia chuo chetu kimejipanga vizuri kutoa programs ambazo zina cover modi zote za usafirishaji.
Na kama alivyoeleza mwanzoni, tulikuwa na hizo za logistics management, lakini pia tuna nyingine sasa hivi ambazo zinaenda zaidi kwenye uhandisi. Sasa hivi tuna programs ambazo tumeanzisha zinahusiana moja kwa moja na barabara. Kuna road, railway transports management, lakini tuna program zingine ambazo ni za diploma in aircraft maintenance engineering, lakini tuna hizi za cabin crew. Kwa hiyo ni program ambazo tumeziongeza zaidi, lakini tumeenda zaidi baada ya kuangalia uwepo wa hizi miradi mikubwa ya kimkakati kama hizi standard railway gauge ambazo zinadili zaidi na mambo ya railway. Kwa hiyo tuna program za railway electrifications, electronics, mambo yote yanayohusiana na electronics pia zipo. Kwa hiyo ni program ambazo tunafikiri kwamba zinaongeza ule wigo wa taaluma katika hii miradi ambayo tunafikiri ni ya kimkakati. Kama nilivyosema, sisi tunaenda zaidi kuangalia namna ambavyo tunasapoti nchi yetu katika miradi ya mikakati, kimikakati. Ukiangalia barabara tulizonazo sasa hivi zimekuwa na uboreshwaji fulani ambayo hata ukimwambia mtu asome program za road and railway anaona kuna namna ambavyo anaweza kaongeza kitu. Kwa hiyo hizi programu mpya ambazo tumezitoa na sasa hivi tuna zingine ambazo za maritime, usafirishaji kwa njia ya maji, lakini pia tumejikita zaidi kwenye shipbuilding and repair. Shipbuilding and repair tunaangalia zaidi namna ya kwenda kuboresha ule ufanisi wa utumiaji wa ile rasilimali ambazo ziko kwenye maji. Kwa hiyo tunapokuwa na hizi programu ambazo ni mpya na zinaenda moja kwa moja kulenga yale mahitaji ya nchi na wananchi kwa ujumla, ndio unachoona kinawavutia wanafunzi. Na kama ukiangalia hata kama utamhoji ambaye ameanza tangu maonyesho yameanza, unaweza ukaona kwamba kuna wingi wa wanafunzi. Wewe mwenyewe unavyoona banda letu hata sasa hivi limefurika. Lakini tuna hizo program za oil and gas ambazo pia nazo ni kiasi fulani ni mpya. Huwezi ukazikuta hata kama ukazikuta sehemu nyingine, lakini bado ni program ambazo wanafunzi wanazipenda na ndio maana unaona wanakuja katika banda letu. Masters, kabla ya hapo tulikuwa na za diploma. Sasa hivi tunaongezea program zaidi kwenye level ya masters. Tumeanza na program ya mechanical engineering katika level ya masters, kwa maana kwamba unajua unapofundisha katika level ya chini tunahitaji pia tuwe na manager ambao wanaweza kwa manage projects mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuwa na level hii ya masters ya mechanical engineering tunajiona kama NIT tunaisaidia nchi katika usimamizi wa miradi ambayo tunayo.